Saido dakika zake kwa 30 tu, kocha muone basi, mweke nje, mtu kashachoka. Kwani siwe mpaka mashabiki tumie, mpaka mashabiki tupige kelele, mtoe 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 mtoe. Kwa nini? Mtoe, mweke nje, siku hayuko vizuri. Saido ni mchezaji anajituma sana, lakini kazi na umri. Saido mweke dakika zake chache tu acheze uwanjani ishe. Lakini leo hii Saido unamweka dakika 90, dakika ngapi? Wewe unaenda kumtoa Sadio Kanouté, baadaye Sadio Kanouté msogeze mbele acheze namba 10 asaidie basi pale. Maana tunacheza namba 10 wawili. Mtoe Saido kashachoka, mwache Kanouté apige pige. Kanouté akipiga magoli yanapatikana. Umeona? Basi unafanya sabu unamwacha Saido, unafanya sabu yani nothing, yani vitu vinaumiza. Yani si mashabiki mpaka hatuna cha kuongea. Mimi binafsi yani mpaka machozi yalikuwa yananitoka uwanjani.
Usilie.
Machozi yalikuwa yananitoka uwanjani.
Umeipenda mwenyewe.
Sasa ndio hicho sasa ninachokipenda, kwa nini kiniumize?
Ungependa Kagera hata usingeumia.
Ningependa Kagera sasa ingekuwa hata haipo nani kwenye hesabu maskini ya Mungu, lakini leo sisi tunataka kwenda nusu, tunataka tujiproud mtaani, tunataka tuishi vizuri. Mimi nakaa nyumbani kwangu naangalia sometimes naangalia mpira nasema ile mechi tulishinda. Wewe pia tunaenda kuangalia mechi ya National Ahly, tutakuwa na nguvu ya kuangalia mechi ambayo tunaenda kucheza ugenini. Nguvu hatuna, nguvu imeishia hapa. Mbona tunamsubiri kesho mtani, at least na labda anaweza akatuinua mtani. Mbona siwezi nikamwombea mtani kesho asishinde, leo sisi tumefungwa. Tanzania tutakuwa hamna hata timu moja, tutatia aibu kwa sababu kiimagine Tanzania ndio imeingiza vilabu viwili, Simba na Yanga. Leo hii Simba na Yanga zote zikaishie robo, tuonekana Tanzania mpira hakuna. Mama kaweka kila kitu kwenye mpira. Mama atupe nini kwenye michezo ya mpira wa miguu? Sababu mchezo wa mpira wa miguu unatutangaza, sisi tunashindwa kujitangaza. Viongozi waweke roho kwenye mpira, sisi tunasikia uchungu, mashabiki tunatumia gharama zetu. Mimi nimekuja saa 5 asubuhi hapa. Saa 5 asubuhi niko hapa uwanjani. Umeona? Nimekuja tu basi na enjoy, Simba leo anacheza. Yaani leo kwangu ilikuwa ni sikukuu, Simba acheza. Kila unapopita, leo tunashinda, tunashinda. Hakuna shabiki wa Simba aliyokuja leo akasema leo hatushindi. Iko wapi? Mbona tunashindwa kutendea hii haki? Mpira huu bwana, mpira ni dakika 90. Tuzifanye zile dakika 90 zile na faida. Unajua dakika 90 zikishapita, ndio imepita hiyo. Huwezi kusema kuna dakika za nyongeza utashinda. Never. Mwarabu huku kakufunga kwake utatokea wapi? Kwake anaweza mtoe draw tu, imeisha.
Sawa, shukrani bana.
Nashukuru bwana.
Alafu nasema mimi nataka nicheze nusu finali. Kwa ule njiti aliingia kipindi cha pili.
Haiwezekani.
Utaza Nobe ya. Wewe unaacha Baleke kwa unakiza kuna mcha Baleke unamchukua ule njiti. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwani leo kimetokea nini? Sielewi ujue kwanza hapa.
Bwana, kama ulivyosema, mimi naweza nikakwambia kitu mwandishi kwamba Simba walichokifanya leo wamekosea sana, kwa sababu leo unaweza ukaangalia Simba kwenye uwanja, ndani ya uwanja leo wamechezesha midfield karibia sita, kama unaelewa, umenielewa. Sasa midfield sita unaweza kucheza hata bila striker, rafiki yangu. Umeona striker wale wawili wanamuita nani? Jobe na nani?
Jobe.
Na ule nani?
Sasa Ruka hapo hapo kwanza Ruka.
Na ule nani?
Uambie ngoja.
Kobra yule anatakiwa yani walichotakiwa kufanya Simba hizi zile pesa mbili watafute striker wa msingi. Sio, umenielewa? Sasa leo huyu angalia Saido. Sasa Saido gani rafiki yangu, mchezaji gani yule rafiki yangu? Na wewe unaonaje ndugu yangu?
Sasa wewe unasema wacheze striker. Wana striker kumchezesha pale, striker gani uongee?
Umeona mfano nikutolee mfano kama leo Miquissone angeanza angecheza kama Jadi. Miquissone umeona kaingia, lakini mwisho wa siku unaona hata uchezaji wake.
Kama mdau wa mpira wa miguu, jamani, kuna muda tunabidi tuvae mavazi ya kizalendo.
Yeah.
Kitu gani wakifanya Simba Sports Club inapoelekea jijini Cairo kucheza mechi ya marudiano dhidi ya Al Ahly?
Kitu hata nikiwapa ushauri leo sasa, mimi kweli ni mzalendo ambaye jezi ya Tanzania. Hata leo tukiwapa ushauri watashindwa kutuelewa. Umeshanielewa? Mistake washafanya muda mrefu Simba. Umeelewa? Simba malengo yake kila mwaka ameshaweka robo finali. Malengo yake yasha kwenye robo finali. Ndio mwapa ushauri leo Simba bwana ukaenda Misri kafanye utoboe nusu finali. No, haiko hivyo. Kila mmoja anaenda kwa malengo. Sisi ambao ni malengo ya kesho siku ingia nusu finali. Njoni kesho nakaribisha mashabiki wa Yanga je kuangalia burudani. Kesho Yanga anaingia nusu finali kishindo.
Ila mimi nawashauri
Kesho hapa kwa Mkapa.
Mimi Simba naweza nikawashauri.
Wao malengo yao kila siku wameshajiwekea malengo yao kila bei, wao kuingia robo finali.
Pole.
Umeelewa?
Kesho nitakuja kuangalia Young Africans jamani. Mimi naombea Mungu Young Africans kesho wapate matokeo mazuri kwa sababu wenyewe ndio wanatubeba sasa hivi na timu ndio iliyobaki ni Young Africans.
Karibu. Karibu. Inshallah, inshallah.
Tuombeni Mungu inshallah.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Huo ndio ushabiki, sio kwamba Simba kafungwa kesho tuje kuwashabikia Yanga.
Sawa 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 sawa.
Yanga anaweza akatufanyia matokeo yakawa mazuri, akatunyanyua Tanzania, akawakilisha taifa.
Mwenyezi Mungu
Sawa sawa.
Inshallah.
akujalie.
Na
Mwenyezi Mungu akujalie.
Mwenyezi Mungu akujalie.
Inshallah.
nitakuja kesho kwa ajili ya kuangalia Young Africans.
Inshallah. Karibu, karibu.
Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa.
Tushachoka, tushachoka.
Na sio tushachoka.
Nasemaje? Simba tumeichoka.
Simba
Mashabiki wa Simba kitu tumeichoka.
Nachomwomba blaza kuhusu swali lako la kuwashauri nini mechi ya mwisho, ni mtu anayeweza pekee ni Mwenyezi Mungu.
Of course, yeah. Hiyo ni mechi ngumu.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo tukimwomba Mwenyezi Mungu inawezekana.
Yes, inawezekana kwa nguvu kwa Mungu kwa kushindikani kitu.
Sio, umenielewa? Hakishindikani kitu. Lakini kwa sisi, kwa hii timu yetu tunayoiona, bila Mwenyezi Mungu hatufiki.
Hatufiki kweli. Kweli.
Kwa hiyo wote mmekosa matumaini na Simba Sports Club ambayo inaonekana ndio timu ya kimataifa pekee inawakilisha vizuri.
Huwezi kushauri ujinga.
Kwa kweli kwa sasa hivi kwa kumfunga Mwarabu kwake ni ngumu, tunabidi tuna nguvu ya Mungu tunahitaji.
Basi.
Kumfunga Mwarabu kwake goli 2-0 ni shughuli kubwa. Mechi tulitakiwa tuimalize hapa hapa kwetu. Ndio maana tuna home and away.
Inabidi tufanye maombi.
Tuna advantage ya nyumbani na away.
Inabidi tufanye maombi kweli kweli.
Maombi yanatakiwa sana, lakini kesho nitakuja kuangalia.
Sasa blaza, nikuulize swali. Unaiombea Simba ipite ifuzu?
Yes, kwa mimi
Kama unaiombea naomba tupige magoti ili Simba ifuzu mechi ijayo.
Tuanzie leo. Tuanzie leo.
Tuanzie leo.
Tuanzie leo.
Tuanzie leo.
Tuanzie leo.
Tuanzie leo.
Tuanzie leo.
Naomba tuongoze dua.
Tuongoze dua. Kuanzia leo.
Kuanzia leo jamani, tunaiomba Simba ishinde na magoti juu tumepiga.
Amen.
Amen.
Na Yanga pia tunaombea Mungu kesho atupe ushindi.
Amen. Hiyo Yanga ndio dua ambayo ni uhakika. Yanga sisi tumeweza kufunga kwa lazima mwezi mzima tunafunga kwa niaba tukutane na Mamelodi, na naamini kesho Mamelodi kwa uso wa Mwenyezi Mungu sisi hataki kutia aibu kama tulipata leo.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hii leo tumepata aibu, Fezea limezalilika kubwa sana.
Ndio.
Uwezi hali tangu aje hapa hajawahi kupata ushindi hata mwaka mmoja. Kapata ushindi leo kwa kivipi?
Ndio apata ushindi. Mwaka huu tu. Yeah.
Tumekosea wapi?
Na yes.
Tumebugi wapi? Kwa hiyo sisi kama sisi wana Yanga tunaamini kwa siku ya kesho taifa tutalinyanyua, taifa litarudi kwenye level.
Tunaombea Mungu Yanga Afrika.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tunaombea Mungu waanze vizuri na wachezaji wote waliokuwa wagonjwa
Inshallah. Pasaka na
Yanga kwanza, Yanga wana uongozi imara.
wawepo. Ndio.
Ukiangalia hata uongozi wao tofauti na Simba.
Ndio. Yes.
Simba ukiangalia uongozi wote ni figisu.
Ndio.
Ukiangalia hata wachezaji wanaokuja sio wenye morality au quality au wenye uchungu wa kucheza na Simba.
Ndio. Yes, mtu kama Saido hawezi tena kucheza jamani. Saido jamani, makocha viongozi amuoni Saido.
Ukichezea Simba. Umeshaona?
Saido tena kwenye ile klabu wa nini?
Sasa wewe timu imecheza vizuri ukiangalia.
Yeah.
Kuanzia tumekosa magoli.
Asanteni kwa muda wenu. Asante.
Umeona? Hamna shida, poa poa.
Boko sio Simba hii. Simba hii ilikuwa na Jonas Kotei, Jonas Kotei. Ilikuwa na Jonas Mkude, kulikuwa na Mkude katikati. Pale mbele kulikuwa kuna Boko, huku Miquissone, huku Chama, Erasto Nyoni kwenye beki, wao wa ndani. Sasa unafananisha na Simba hii. Hii Simba imeoza, level zao za uchezaji sio kama zile. Ali kawaonyesha kwamba mimi nikitaka matokeo kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye hizi hatua nayapata. Kwenye Eforo aliamua tu kulegalega, lakini leo kawaonyesha, na hapa na majeruhi karibia watano. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani Simba sio amekosea. Simba amezidiwa ubora na National Ahly. Level ya Ahly ni kubwa kuliko Simba. Tuwaambie wachambuzi na wadau wa mpira nchi hii waache kupuyanga puyanga maneno. Kwenye ubora ni ubora tu, tuwazungumze kwamba jamaa wako bora. Umeelewa? Kwa hivyo
Bwana, kwa ulichokiona leo Hafiz, mnyama anakufa hapa. Nadhani Simba unaweza kuipa nafasi ya kupata matokeo katika mchezo wa marejeano pale Misri.
brother, Simba na karne na karne, sio karne toka imeanzishwa haijai kwenda kushinda Cairo. Alafu ubora wa Simba na Ahly ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunachosema sisi kwamba ndugu zetu Simba shughuli yao imekata upepo. Kama wangekuwa hawajaruhusu bao mechi bila bila tungesema lolote, lakini hapa ilivyo na mchezo jinsi ulivyoisha 1-0 nyumbani, Ahly anaongoza goli moja, advantage ya goli moja ugenini, ana vyuma viwili. Yeye kule akaenda kutafuta sare 1-1 akapita, bila bila akapita, 2-2 akapita, akikupiga zingine tatu kapita. Kwa hiyo nadhani Simba kwa sasa wa focus na ligi.
Mchezo wa leo umemalizika. Kesho mna mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa Yanga labda wanacho cha kujifunza kupitia mchezo huu kuhakikisha kesho wanapata matokeo.
Mimi nadhani Yanga kwa sasa alipofikia hana kingine cha kujifunza, kwa sababu Simba level yake ni robo finali, Yanga level yake ni robo finali, na Yanga kafika robo finali ambao Simba anashindwa. Sisi tunachotaka kukifanya kesho ni kuwafundisha wao robo finali unakwenda vipi nusu finali. This is Yanga.
Hafiz, maneno hayo.
Naam. Nakwambia hii ni Yanga. Yanga tukitaka jambo letu sisi tunapata. Hii ni Yanga. Kesho uwanja huu utamelemeta.
Nadhani
Kesho mimi na wewe tutakutana inshallah hapa pata wangu.
wanaopiga full house na wamelipa viingilio.
Sasa ndio tofautisha ubora. Yanga ina Aucho, Yanga ina Pacome Zouzoua, Yanga ina Aziz Ki, Yanga ina Max Nzengeli, Yanga ina Djigui Diarra, Simba na mchezaji mmoja tu Chama.
Lakini mwataja wengi lakini kesho majeruhi kama nilivyosikia.
Sasa mimi nakwambia wewe njoo, ladha ya Yanga iko Simba.
Nyie watu wote wa mpira nchini mnajua Yanga ina burudani ya taifa. Njoo uone burudani ya nchi. Sisi kesho tunafanya burudani hapa. Tunafanya unyanyasaji hapa wa kimpira. Tunafanya mambo ambayo kwenye robo finali Champions League hawajaifanywa. Hao Mamelodi sio ndio wanaoita wao majanti. Kwanza Mamelodi sio janti, ana kombe moja. Sawa na ASEC Mimosas. Janti huyu wa leo. Nakubali sana. Jamani, mapema kesho. Muje mapema.